Ya Bwana barikiwe sana. Nataka amina. Ya Bwana barikiwe sana. Mwambie mwenzako, you are not here by mistake. You are not here by coincidence, but you are here by divine purpose. Mwambie mwenzako, hauko hapa kwa bahati mbaya, bali uko hapa kwa makusudi ya kimungu. Ambi Kiswahili na Kiingereza. Mwambie mwenzako, hauko hapa kwa bahati mbaya. Shika mkono mwangalie na usoni, hauko hapa kwa bahati mbaya, bali uko kwa makusudi kamili ya Mungu. Haleluya. Wewe ni wa maana sana, nifurahi kukuona siku ya leo. Haleluya. Ninaamini kabisa kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Muda wetu ni mzuri na tutatoka vizuri kabisa mapema tu, na kama tulivyosema, tuko kwenye maombi ya siku 30 na leo ni siku yetu ya tatu ya kufunga na kuomba, na Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Ujumbe wangu leo ni inaendelea na maombi, lakini nataka kuzungumza leo ni wakati gani tunafunga. Wiki iliyopita nilizungumza kufunga ni nini. Leo naendelea mbele, ni wakati gani tunahitajika kufunga au kwa nini tunafunga. Lazima kuwe na sababu. Lakini kabla ya kusoma somo langu, ningetaka ufungue Biblia yako kama una Biblia, kama una Biblia yako, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa siku nitafundisha hichi kitabu, kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu, mstari ule wa 42. Nataka kwa umefika hapo, kila mmoja afike hapo. Kama umefika nipungie mkono namna hii. Matendo ya Mitume, wenye Biblia nipungie namna hiyo kufika. Matendo ya Mitume tutasoma, anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Walidumu katika mambo manne. Jambo la kwanza, fundisho la mitume. Jambo la pili, katika ushirika. Jambo la tatu, katika kumega mkate. Jambo la nne, katika kusali. Naomba niulize swali, maana ya kudumu ni nini? Halo, kudumu. Sasa kidumu Chama cha Mapinduzi, maana yake kiwepo milele wakati wote, ndio maana ya kudumu. Kwa hiyo walidumu, walikaa katika fundisho. Mstari wa 43, sasa kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanyika na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alikuwa na haja. Na utaka mstari wa 46. Rudia nyuma yangu kwa sauti yako yote. Sema na siku zote. Hiyo sauti ya watu wote. Na siku zote. Ongeza kidogo. Na siku zote. Kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Arudia tena, na siku zote. Siku ngapi? Siku ngapi? Na siku zote. Sasa naomba nisikie vizuri kabla sijaendelea kwa ujumbe wangu. Anasema na siku zote walidumu ndani ya hekalu. Sasa naomba, nataka watu wote niangalie, kila mmoja niangalie sasa. Walidumu ndani ya nini jamani? Ndani ya nini? Sasa kuna Mafarisayo ambao watakwambia hekalu ni mwili wako. Ni sawa. Hekalu moja hapa tafsiri hekalu ni mwili wako. Lakini kwa tafsiri ya hapa walidumu ndani ya hekalu. Ukisema walidumu ndani ya hekalu, walidumu ndani ya wewe, yaani sasa walidumu ndani ya hekalu, yaani wewe. Walidumu ndani ya hekalu, jengo. Biblia inakuwa na muktadha. Sasa hapa muktadha wake walidumu ndani ya hekalu. Maana yake leo tumesema walidumu wapi? Kanisani. Sema walidumu kanisani.
Siku zote. Sasa naambia pastor, tuja kanisani kila siku tutakula lini? Walikwenda siku zote. Haleluya. Jumatatu wako kanisani, Jumanne wako kanisani, Jumatano wako kanisani, Alhamisi wako kanisani, Ijumaa wako kanisani, Jumamosi wako kanisani, Jumapili wako kanisani, siku zote. Sasa kuna dini moja unaweza ukaifahamu mwenyewe, wao kila siku wapo kwenye nyumba yao ya ibada, kila siku. Ukienda Kariakoo, mzee Kikoti saa 7 hawapuuzii, Mama Masha hawapuuzii saa 7, kila siku wanaenda. Sasa iweje wewe unadanganya leo kwamba usiwepo kanisani? Huo tu ni kukosa ukiroho, ni kupoa. Haleluya. Nilisomaka kwenye guta moja inasema kazi na sala. Kwa hiyo kazi na sala. Sasa haina maana kwamba usifanye kazi, hapana. Ya Kaisari mpe Kaisari. Lakini watu wa Mungu wanatakiwa kila siku wawepo nyumbani kwa Bwana. Ukihubiri ujumbe huu kwa Mafarisayo wa safari hii watawashangaa sana. Lakini kila siku tumeumbwa kumwabudu Mungu. Nataka nikwambie kazi unayoifanya utaiacha leo. Kuna mwimbaji, sio mwimbaji, ni mwigizaji mmoja aliyefariki hivi karibuni tu, ambaye alikuwa anampenda, ni mmojawapo wa waigizaji ambao anampenda, alikuwa anafanya vizuri sana. Lakini ghafla tu wanaamka asubuhi ameshafariki, kaondoka zake. Na ukiwa wanakuambia niagieni, niagieni, wanalia, wanatupa maua, mpeni maua yake. Wakishamaliza kutupa maua, wamekuacha hapo kaburini, wanaishia zao. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa hiyo lazima sasa mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kitabu nataka kufungue kitabu cha ni Waebrania 10:25. Waebrania. Nataka nionyeshe kitu ni andiko nalifahamu, lakini nakukumbusha tu kabla sijaendelea na somo langu. Waebrania 10 mstari wa 25. Waebrania 10:25. Asa wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile inakaribia. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Hapa mwandishi wa Waebrania anawaambia wasiache kukusanyika. Na wanakusanyika vipi kama ilivyo desturi ya wengine? Wapendwa, walevi kila saa 11 wanakusanyika baa. Uongo? Halo, desturi ya wengine ndio hiyo. Mpira ikichezwa Simba si na nani, Yanga na nani, watu wanaenda. Nilisikia kuna siku moja asubuhi wanaenda, wanakusanyika. Lakini wewe unataka usikusanyike, kwamba kanisani ni mahali unapoteza muda. Hatupotezi muda kanisani, hatupotezi muda. Ndio maana hasa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Tunaposema uamsho, maana yake watu waweze kuwa kwa nyumba za sala. Na kwa mfano niseme tu, kama kanisa lako hili la Maranatha liko mbali, huko Kariakoo, labda ni saa 7 wakati wa kula, kuna kanisa liko karibu pale, nenda kaombe. Haleluya. Sio lazima uje hapa, nenda huko, na makanisa yasifungwe. Naomba niwaambie wachungaji wanasikiliza kwa njia ya mtandao, makanisa yawache wazi, watu wa Mungu wakaombe masaa yote. Na ndio maana wenzetu wamefanikiwa, wale wenzetu popote walipo kwenye nyumba ya ibada wanaingia. Sasa hivi ukiingia kwenye nyumba ya ibada nyingine wanakushangaa, wanatuma kuja kuiba viti. Na ndio maana wenzetu wana hawajaweka viti, wameweka mikeka. Haleluya. Nyumba ya sala kwa watu wote. Kwa hiyo nataka kwamba Mungu anasema, Paulo mwandishi anasema kwamba tusiache kukusanyika, kwa hiyo hatutaacha kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine wanapokusanyika kwenye michezo, kwenye matamasha.
Kwenye mabonanza, mabaa, masokoni, watu wanakusanyika. Na sisi watu wa Mungu hatutaacha na tutakusanyika kwa ajili ya Bwana. Haleluya tena. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Akasema Daudi, na nifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Mtu yeyote ambaye hapendi kazi, ikifika Jumatatu anasema Jumatatu tena imefika. Huyo hapendi nini? Kazi. Lakini mtu ambaye anafanya kazi yake, Jumatatu inapofika anashukuru Mungu kwamba Jumatatu imefika. Wanaita Blue Monday. Kuna wengine kufika Jumapili anasema Jumapili tena, hata kuamka ni kazi. Lakini nasema wakati umefika, lazima watu wa Mungu waamke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo naomba niseme kwenye kipindi hiki tumetangaza maombi ya mfungo, basi tuwaone watu wanakuja mahali hapa. Nimekupa uhuru wa kuja wakati wote unaotaka. Na kwenye kanisa letu tunasisitiza mambo manne. Tunasisitiza kazi, kufanya kazi kwa bidii. Tunasisitiza imani, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunasisitiza kuomba kwa bidii. Tunasisitiza kutoa. Kwa hiyo moja isimzidi mwenzake. Nasema moja isimzidi mwenzake. Using'ang'ane kuomba tu hapo ufanye kazi, utalala njaa. Mimi jamani, nimeshasema na nasema hakuna kitu kinachochukia kama maskini. Na mimi sio maskini, wala sitakufa maskini. Watoto wangu hawatakufa maskini. Mimi sio ombaomba. Mimi nitakuwa na hela zangu mwenyewe. Na nimesema mimi hata sitegemea hela za sadaka na mafungu ya kumi. Nitakuwa na hela. Nasema sinakwambia. Hamtaki sasa. Hamtaki niwe na hela. Mbona mnakaa hamtaki niwe na hela? Hata usipotaka, si kwani hela unanipa wewe, sinatafuta mwenyewe. Haleluya. Na wewe pia utatafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watoto wako wasikose chakula. Ukitaka chochote ule. Juzi mamangu alinipigia simu. Akasema, wewe mwanangu, sio kwamba huna hela. Hela unazo, lakini ukipata hela wewe unakula sana hela. Nikamwambia mama, ndio hivyo. Tena wewe nakushauri sasa hivi ukipata hela zako uanze kula. Akanisikiza eh. Sasa nitakuwa namwachia nani? Ukiondoka watu wanakuja kula ambao hata hawana mpango na wewe, wanakuja kula na kula sasa hivi. Akaambia eh, basi jana nikampigia simu, na mimi naanza kula. Nikamwambia sana. Haleluya. Mimi pata hela kikosi na kula. Haleluya. Wakati wa kufunga tunafunga, je, Bwana anaeleza. Ukipata hela kuvaa vizuri, vaa vizuri. Sasa hivi sio baadaye. Sasa utaweza kula vizuri, utaweza kuvaa vizuri kama una hela. Na hela haiji kwa kuomba. Hela inakuja kwa kufanya kazi. Alafu maombi yanasukuma Mungu afanye kitu. Kwa hiyo tunasisitiza, tuna balance kote. Kwa hiyo napokuambia uje kwenye maombi, sikwambii usifanye kazi. Hatashauriwa na watu ambao wao wanakushauri. Juzi nilikuwa namsikiza shehe mmoja anasema, bwana, usipotoa fungu la kumi ndio maana mambo hayaendi vizuri. Shehe, lakini huko mtandaoni sio msema mafungu ya kumi, lakini wengine wanafanya. Sasa usipotoa, Mungu ategemee fungu lako la kumi wala sadaka zako. Anasema hayawani wote wa porini wake. Kwa hiyo usifikiri kama Mungu anategemea sadaka zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina tena. Sasa lazima watu wa Mungu tuombe. Na mojawapo ya maombi tunazungumza, kuna mambo mawili. Moja, unapofanya maombi ya kufunga na kuomba ni maombi ya kujisadaka, ni maombi ya kujidhabihu. Kwa hiyo unaenda extra mile na Mungu atafanya na Mungu atakutetea. Kwa hiyo sasa leo nataka kuendelea, kwa nini tunafunga au wakati gani tunataka kufunga? Kufunga ni jambo la kiroho. Ni jambo la kiroho. Na Yesu anatambua umuhimu wa kufunga na ametoa maelekezo ya kufunga. Ukutana na Mafarisayo na Masadukayo watakwambia, oh, kufunga hakuna haja ya kufunga, kufunga sio agano jipya. Mimi naangaliaga mtu yeyote anakuambia usifunge au usiombe, huyo ana matatizo. Kwani kufunga ukiomba unapata hasara gani? Baadaye unapata faida. Sasa wasituletee mambo yao. Tutafunga na tutaomba. Kama wao hawataki wasifunge, wasiombe. Tunajua maana ya kufunga, tunajua faida za kufunga, tunajua kuangalia. Kwa hiyo Yesu alifunga, Elia alifunga, mitume walifunga. Kwa nini sisi tusifunge? Tutafunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 Na 17 anasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujitumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Hadi nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani na unawe uso. Kwa Yesu anasema tena mfungapo, maana yake anategemea. Unaposema tena, maana yake anategemea kuna siku atafunga, siku utakayofunga. Haya ni maelekezo. Anasema sio kama wanafiki. Jana Bwana barikiwe sana. Sasa kama leo hii tunatangaza, kwa sababu hii ni jumuiya, lazima tutangaze kwamba tunafunga, lakini hatutaki kuonesha watu kwamba tunafunga siku 30 au kama tunafunga siku 90. Kwamba tunatangaza kwamba tunafunga huko mlimani, mtu anaomba, anajisalifu, niko hapa naomba, anafunga, nimefunga naomba. Sasa sio wote. Lakini sasa jipake mafuta na unayo uso, hata watu wasijue kwamba umefunga. Ya Bwana barikiwe sana. Anasema baba yako unasikia atakujaza. Kwa hatufungi kwa kupiga mbiu, lakini Yesu anasema tena mfungapo basi sio watu kutaka watu wakuone kwamba unafunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hatujitangazi kwamba tunafunga au kwamba sisi mabingwa wa kufunga. Sasa kwa nini tunafunga au tunafunga wakati gani? Wakati gani tunafunga? Nisikie vizuri sana. Hatufunge tu. Najua kufunga mpaka leo kugundua. Sio tu kwamba kila wakati tu utafunga. Hapana. Kuna mambo ambayo yanakusukuma wewe kufunga. Kuna mambo yatakuwa yakusukuma kufunga. Maana yake kufunga, maana yake ni rufaa. Alo, nisikie vizuri. Tuna hospitali za rufaa, moja wapo ni Muhimbili. Unaweza kutoka tu nyumbani kwako ukaenda Muhimbili ukasema nimekuja kutibiwa. Utaenda tu Muhimbili, unatoka hapo. Unafika pale unakwambia tupe rufaa. Si ndio? Hapo unaweza ni ajabu sana. Kwa hiyo Muhimbili hauendi tu, maana yake unakata rufaa. Maana yake Mwananyamala wameshindwa. Maana yake sijui watu huko na Mtumba wameshindwa. Sasa wamepata rufaa ya kwenda pale Muhimbili. Japokuwa najua kuna ya kulipia, lakini kwa hii ya kawaida ni ngumu sana kuweza kuingia pale. Sasa tunapofunga tunakata rufaa. Tumeomba, tumeona hii bado. Kwa hiyo unafunga. Sasa wakati gani? Jambo la kwanza andika. Tunafunga pale tunapoongozwa na Roho. Tunafunga pale tunapoongozwa na Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, akaona njaa. Kwa hiyo Yesu hajafunga tu, aliongozwa siku kwamba funga, kama sio vizuri. Kwa hiyo kuna wakati utasikia Roho anakuambia funga. Alo, tunasikia vizuri, anakuambia funga. Kama sasa unasikia Roho anakuongoza kwa jambo hili funga. Akuongoza funga, hatufungi tu. Na anasema najua kuna watu wanafunga siku 40. Sasa usijitoke tu ukajifungia siku 40, ukasema nafunga siku 40 kwa sababu umesikia mtu mwingine anafunga siku 40. Kama umeongozwa na Roho, funga. Inabarikiwe sana. Nafunga siku 21, umeongozwa. Kwa hiyo Roho anakuongoza. Na haya Roho anakuongoza atakuwa pamoja na wewe. Akiongoza. Kwa hiyo tunafunga pale tunapoongozwa na Roho. Hiyo ni moja. Naomba niangalie nipungie na wangapi wangapi wangapi. Ni watoto sababu nielewa. Wangapi wanaelewa? Ni watoto wa shule na muandike. Haleluya. Kwa hiyo unafunga Roho anapokuongoza. Anakuongoza funga, ni wakati wa kufunga. Mtumishi wa Mungu marehemu Wilson Kibaro anasema nilikuwa sijawahi kufunga na kuomba kwa siku 21, lakini nilipokuwa Amerika niliongozwa na Bwana kufanya hivyo. Ni kweli hapa lazima wewe huko Marekani, alafu Mungu Roho unasikia ufunge siku 21. Unaweza kufunga Marekani, yaani Marekani kule umealikwa na wakati wote kule wanakula kula tu kila dakika.
Mimi nilifunga siku 3 nilipokuwa Marekani, nilifunga siku 3 kabla. Ule mwenyeji wangu akaniuliza, sasa una ziki gani kiasi hicho cha kufunga masaa 24 siku 3? Alishangaa sana kwamba unawezaje? Sasa huyo anafunga siku 21 Marekani, maana yake Roho alimuongoza akiwa kule. Kwa hiyo watu wanataka waongozwe tu kupata wachumba, kupata waume ndio wanaongozwa. Lakini kuongozwa kufunga ni mara ngapi? Ni lini Roho alikuongoza kufunga? Kwamba sasa sio una shida, nisikie vizuri, sio una matatizo, sio mchungaji katangaza, lakini Roho anakuongoza, mwanangu, funga. Sio unafunga kwa sababu kufunga sio kwa sababu una shida tu. Roho anakuongoza funga. Tunataka maombi ya namna hiyo, kama Roho anaongoza nifunge siku 21, siku 30. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ya kwanza Roho anatuongoza. La pili, tunafunga pale tunapopitia wakati mgumu, tunahitaji Mungu aingilie kati. Kwa hiyo kama kuna wakati mgumu, naomba usikie vizuri, kuna wakati mgumu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 33 anasema, na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Leo ni siku ya 14. Nisikilize vizuri. Au kusoma hii habari, walikuwa wanasafiri, ghafla upepo ukatokea upepo wa mbisho. Kwa hiyo tukaanza meli ikaanza kupata tabu. Kwa hiyo wakaamua ili hatutakula, tunamwomba Mungu kwamba atusaidie. Sasa siku ya 14 tayari Paulo kashaongea na Roho Mtakatifu, akaambia hapa hata unyoya hata unyoya wa mtu mmoja hautapotea. Ndio anaambia sasa, kuleni sasa ili muwe na nguvu ya kuogelea, kwa sababu hata kufa mtu. Nisikilize. Kwa hiyo wakati mwingine mambo yanapokuwa magumu, changamoto labda ni kwenye ndoa, ni watoto, unapitia wakati mgumu, hapo ndipo wakati sasa unaingia kwenye maombi kwa ajili ya hilo tatizo. Si mnanielewa vizuri? Halo? Yaani hilo tatizo sasa maalum hapa baba unaomba Mungu aonekane, hakuna amani kwenye ndoa. Sasa unaingia Mungu, naomba kama unafunga na kuomba. Unapofunga kama unasema, maana yake mwili wako unakuwa unatulizwa, kelele zote zinatulizwa. Naamini unapofunga hata TV hautakuwa unaangalia. Naamini unapofunga hata simu zako unaziweka silent au unazifunga, unaomba sana wakati, yaani kwamba unajitenga kwa maombi. Kwa hiyo ni kitu cha ziada. Wakati nilikuwa nafunga, kipindi na kuanza kufunga, nilikuwa nafunga, nachowaza kichwani kwangu ni saa 12 uji, kwamba nitafika saa ngapi nifungue, na nakuhakikishia sijaomba na kati kama hivyo na ifike hivyo nimalize kufunga ninywe uji, na ndivyo watu wengi wanaofanya. Lakini baada ya kuja kujua kwamba nasema siwezi nikafunga, siwezi nikaacha kula chakula alafu nisiombe. Kwa kisha wakati mwingine masaa 12 najifungia ndani, wakati masaa 24 najifungia ndani, mimi na maombi tu. Wakati mwingine kwamba kila kingine kikakuwa mbaya, mimi namwambia Mungu, kama nataka nimuone Mungu, kama hili tatizo Mungu aingilie kati. Ndio maana shetani hawezi kuruhusu ufunge, hawezi kukubali ufunge. Anajua kufunga kuna mambo yatakayotokea wakati ukifunga mwili wako unakuwa kiroho kuongezeka. Kwa hiyo kuna tatizo limeingia, unamwambia Mungu onekana kwenye tatizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Onekana kwenye tatizo. Kwa hiyo mahali kama tunafunga wakati mgumu, tunahitaji Mungu. Wengine mkutana wakati mgumu, badala ya kufunga na kuomba, unaanza kwenda kumtafuta mjomba, unamwambia mjomba, unatafuta shangazi, unatafuta shoga wako, unatafuta watu, unawaambia matatizo yako. Naenda kuambia hao watu haya matatizo hayatakusaidia. Wengine watakung'onga, wengine watakwambia na ukome, wengine watasema na tulijua, na asubuhi wanakuuliza unaendeleaje, unafikiri unataka kujua unaendelea vizuri, wanataka kujua ile tatizo limekuwa baya zaidi. Lakini nakwambia kama Ya biashara yako, juu ya watoto wako, acha kuongea nao, acha kuwabishia, geuka ukutani, funga na kuomba, ukitoka chumba cha maombi, una majibu. Ndani ya saa yeyote atakayeingia kwenye chumba cha maombi, atakayefunga na kuomba, hiyo tatizo litakuwa dogo. Ninaomba Bwana akupe nafasi ya kukanyaga juu ya matatizo. Unakanyaga juu ya matatizo, watu wanashangaa. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Haleluya. Unapopita kwenye changamoto, ndio wakati wa kuomba, ndio wakati wa kufunga, kukaa na Mungu, mwambie Bwana, siwezi, nisaidie, niwezeshe. Aya, Ana, Biblia inasema alipotaka mtoto, wanamsema, wanamwambia Ana, kama wewe hauzai wewe, jukumu lako hilo ni kula chakula tu, kujaza choo tu. Ana akasema, nina Mungu wangu asiyeshindwa kamwe. Ana akageuka akaanza kuomba. Watu wanamwambia uelewa, hawaelewi Bwana. Ndio maana anasema usilie na mvinyo, bali mjaze Roho. Nataka watu mahali hapa watakojazwa Roho, watakaomba mpaka shetani achanganyikiwe, maadui zako wachanganyikiwe, wachawi wachanganyikiwe, watu wachanganyikiwe. Wewe unasali tu, wewe ukiwa kwenye maombi una majibu yako. Inasema una majibu yako, inasema una majibu yako. Kila mmoja ukiingia kwenye maombi, mume wako hajaokoka, oh, usihangaike, mwambie Bwana, umesema Mungu utaniokoa na familia. Haitakusaidia kumwita shetani wa mguu mmoja, haitakusaidia kumwita mwanaume suruali, haitakusaidia kumwita mwanamke pepo, haitakusaidia kwenda kuambia wazazi wako, haitakusaidia hata ukiandika magazeti. Mwambie kwenye maombi, mwambie Bwana, inayo umetabadilika, mwambie Bwana, ninaomba kwa ajili ya hii pombe, kwa jina la Yesu, anapokunywa atapike, hiyo sigara anapovuta, awe akohoe. Mwambie Bwana, siku tatu namwambia, yule kama amechafuka yupo kule, mwambie fukuza na mwiko, kule alipo, tuma moto, tuma mashambulizi, tuma mafarakano, tuma kutokuelewana, tuma, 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 wenyewe atatoka huko aliko, atarudi, anasema mke wangu, nimerudi, nimerudi, hata hii matumizi, peleke kwa Baba, mwambie Bwana, hii tabia ibadilishe. Unafunga na kuomba, au siku 3, siku 7, siku 8, siku 21, siku 31, oh, Bwana naomba bila kuambia, Bwana anasikia, anajibu maombi, Bwana anageuza. Hana hujaomba bado, haujaomba bado, yasema hujaomba bado. Oh, Mungu anasikia. Unapoingia kwenye tatizo leo, wakati unaambia sifa lina matatizo, lina shida, kama Bwana asiponisaidia hakuna kunisaidia. Haleluya! Leo natafakari ule wimbo ambayo nilitunga mimi. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Usilie mama, usilie baba, usilie dada, Yesu alikufa kwa ajili yako. Oh, inua macho yako, tazama milima, tazama Yawe, tazama Baba, atakuja na msaada. Oh, nazungumzia Mungu ninayemjua, asiyeshindwa, anayejibu. Anasema malaika wa Bwana anafanya kituo kuwazungukia wale wanaomtafuta. Oh, nasema Maranatha, tumeamua kwamba tutamtafuta Bwana. Asubuhi tutamwita, mchana tutamwita, jioni tutamwita, usiku wa manane tutamwita, tutafunga, tutaacha chakula, tutamwambia Bwana tunakutaka, Jina la Bwana libarikiwe. Mtu akiwa na uwezo na aita wazee wa kanisa wapake mafuta, anasema naombe aime zaburi. Watoto wamefanya mitihani, mwambie Mungu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakumbuka sisi wakati wa mitihani, kuna wakati unaingia kwenye chumba cha mtihani unapewa swali zima zima, unaingia ingia hapa. Haleluya. Hili hapa jana tumesoma kama vile ambavyo yaani sisi 2000 na ngapi? 98 mtihani ulifutwa kwa sababu watu walikuwa wana mitihani wa Maria. Ukienda chooni watu wanasolve mathematics, ukienda walisolve mpaka wakabadilika, wale mtihani kama hujaanza wamebadilika kwenye nguzo za umeme kuonesha tuna mitihani. Sisi kwa tumeokoa sasa, sisi Bwana atutaingiza mitihani, tulikataa. Nikienda chooni kuta masomo nairisha, nilikuwa nasikia mkojo, mkojo unaisha. Jina Bwana libarikiwe sana. Nilikataa kwa sababu najua Mungu atanisaidia. Na sisi tukiingia kwenye mtihani unakutana swali hilo hilo, na mimi wanafunzi swali hilo hilo unalofahamu ndio unaanza nalo, hata kama la mwisho unaanza na hilo. Haleluya, hilo nalijua. Mungu ametupa, Mungu anatuonyesha unasoma pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tatu, tunafunga pale uongozi wa kanisa unapotangaza kufunga na kuomba. Uongozi wa kanisa unapotangaza, sawa, tunafunga pale ambapo tunaongozwa na Roho, tunafunga pale ambapo tunalia kwenye matatizo, lakini uongozi wa kanisa unaweza ukatangaza mfungo. Sasa hapa unakutana na Mafarisayo na Masadukayo wanakuambia, mimi siwezi kufunga, Roho hajaniongoza. Naomba nikuulize, Roho alikuongoza kunywa maji? Alikuongoza unaposikia kula chakula alikuongoza? Ulisubiri mpaka kuongoza? Sijaongozwa na Roho. Sasa ukishakuwa kwenye jumuiya usubiri ukatimia kuongozwa na Roho. Yule kiongozi Roho, Paulo akasema hata mimi na Roho wa Bwana. Haleluya. Jamani, kwani vita hapa kaleta roho? Nauliza swali, vita kaleta roho? Si umemkuta kwa sababu roho anaongoza, nataka makochi, njoo naye hapa kama ni makochi. Lakini sisi tumeyaweka. Sasa kuna watu walikuwa wako kiroho sana. Mkitangaza kwamba mimi sijaongozwa, sawa, hujaongozwa. Lakini sasa si tuko hapa. Kwani ujumbe leo Roho alikuongoza kwamba nihubiri ujumbe? Si mimi unajuaje ni Roho ameniongoza au ni mimi mwenyewe? Eti bora sikiliza. Halo, Alfred. Kazi zangu nikatoka zako na ujumbe wangu, kwani Roho utajua ni Roho amenipa au mimi mwenyewe? Halo? Kama kuna Roho, mimi siongozwa na Roho, afungi. Tena huo ni ukaidi, huo ni ukorofi, huo ni kukosa utii. Tumetangaza mbiu, wewe unafanya mambo yako. Ni shida. Just imagine kama kanisa zima likatangaza maombi watu wakaomba, lakini ikatokea. Halo, nipungie na nini ikatokea? Halo? Yaani kila mtu tumetangaza watu maombi ya siku 30, kila mmoja akawa serious. Tena huo sio kiroho, ni utoto, ni uchanga, ni ujinga. Watu wanasema wanaongozwa na Roho. Sawa, tunajua Roho anaongoza. Haleluya. Haleluya tena. Vijana wao wanaongozwa na Roho kwenye kupata mchumba. Hata siku hizi wadada wamechangamka. Ukaambia dada, Roho ameniongoza kwamba wewe mke wangu. Anakwambia kaka, ngoja nikaombe. Anaenda anauliza, vipi kaka, wewe mchumba mfano pale, huyo huyo ana kitu kabisa, huyo utateseka. Anakuja kwa Roho ameniambia kwamba wewe sio mpango wake. Kumbe sio Roho, ameona wewe ni wewe hai, una kitu.
Si hamna. Yaani si naomba wanaangalia. Na wakati na leo sio naomba eti oh nataka eti oh mimi zamani nikaambiwa kutaka kupata mchumba unakuwa na listi yako. Unaenda kwa Mungu, mama, unaenda kwa Mungu na listi yako. Ehe, mchumba wangu nataka awe na macho ya mviringo. Nataka awe na shepu namba 8. Nataka awe mrefu. Nataka awe maji ya kunde. Sasa mimi nasema huo ni upumbavu tu. Kama unataka mambo ya namba 8, kwa hiyo una haja kuomba, tunaangalia msichana mweusi ambaye maji ya kunde hivyo, sio mchumba tu. Unahitaji kuomba. Tusidanganyane bwana, tusidanganyane, hamna. Wewe unaangalia tu, unaangalia, unaangalia, unasema hamna cha Mungu anajua wewe mwenyewe. Na niwaambie shepu inaisha. Macho yale kama unataka macho ya gololi ya kikonda ndio yanakuwa makubwa kama ya nani ya nani. Sasa tunapima mbona ananitishia? Unasema Bwana asifiwe sana. Bwana anatishia, hamna. Ndio hivyo. Ukitafuta hela, hela inaishaga. Alikuwa na gari akauza, anauza gari, anauza hana. Wacha bwana. Wana gari nini? Una hela leo, una kazi, ulitaka mkurugenzi katumbuliwa sasa. Alafu bahati mbaya alikuwa hajui ujasiriamali. Kwa hiyo anazungumza na vitu vyake. Mpaka anachanganyikiwa. Mungu asaidie sana. Nasema haleluya. Kwa hiyo sio kama wewe ni mwongozo sawa. Lakini tunakuelekeza. Hebu tuangalie maandiko yanasemaje. Kitabu kile cha Esta. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza, tuangalie Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 7 6 5 mpaka 6. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumefanya Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Aliita kusanyiko ni Samueli. Mungu alimwambia vyovyote. Lakini leo Samueli hayupo, leo ni nani ametia kusanyiko? Wanasema oh, roho hajaniongoza. Kitabu kile cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli 2:15 mpaka 19. Anasema pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu. Ile neno saumu maana yake ni kufunga. Halo, halo, haleluya, haleluya, halo. Saumu, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, sio wachache, kusanyiko kuu. Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni, hii nimependa. Kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi atoke chumbani mwake. Nisikilize, kwenye Israeli mtu alikuwa akioa anaenda honeymoon mwaka mmoja. Leo hii Wabongo anaingia tu na mke wake, wakishamaliza kutoka ukumbini anamshika mkono, kesho anakuja Kariakoo. Amemaliza. Lakini hapa mwaka mmoja, lakini hapa atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie katika takatifu na madhabahu na waseme, waachilie watu wako, ee Bwana, wala usizuie urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu katikati ya mataifa. Wewe hauna hela, hauna kazi, hauna mume, hauna mke, bado unalala pale ndani. Anasema wazee na wanyonyeo tutangaza Cha Malaki alipotangaza kufunga na kuomba, watu walitoka. Jamani, walipesa sana kule Ninawi walipotangaza, mpaka kuku, mpaka mbwa, mpaka ng'ombe walifunga, walifunga. Mungu siku zote anaangalia commitment ya watu. Kama kanisa lote, watu wakaja hapa, watoto wakaja hapa, wamama wakaja hapa, bwana harusi aliyeleta sacrifice alikuwa anatakiwa awe honeymoon, lakini anatoka anaacha kuwa honeymoon, anakuja kuomba. Oh, ulikuwa ule pizza yako, umeacha pizza, umeacha uji wako, umeacha chai, umeacha chochote, unasema nakuja kuomba. Yawezekana kazini kwako, ndio maana kwenye ile ikifika wakati wa kufunga katika dini fulani, ni ukienda Kariakoo, ndio wakati ambapo wale watu wanafanya marekebisho ya maeneo yao, kama ni hoteli ndio inapigwa rangi siku 30, wale watu wanafunga, wanaacha biashara, wanaacha chochote, wako mahali wanaomba, wanaacha usengeze. Oh, unasema hivi kama nasema, anasema haki yenu isipozede haki ya Mafarisayo, hamtaona ufalme wa mbinguni. Tunapotangaza ni wakati wa kubomoa, hali mbili imetangazwa, tunakuja wote, tuna hata kama uweze, jitahidi, jitahidi, nasema lakini najitahidi, baba jikongoje, hata kama kutembea, tuambie tuje tukubebe, tukulete kanisani mahali hapa. Oh, juzi nilikuona nimetangaza kufunga, maana nikasikia kichwa kiliniuma kweli, nikampigia mtu wangu simu, akaniambia kunywa paracetamol kidogo, nikamwambia sinywi paracetamol, nikakaa kichwa cha kiume kama kinapasuka, acha kipasuke, lakini ile dawa sitakunywa. Nikaja mahali hapa, nimefika kanisani, nimekaa ofisini, nimesinzia, nasema oh, kweli wapigie simu niwaambie kwamba leo sitaweza kuja kwenye maombi, kumbe niko ofisini, niko nyanyuka, nikaja kanisani hapa, tukaanza maombi, tukaomba, kichwa chenyewe kikapona, sasa hivi kimepona. Sema amina tena. Bwana anaangalia watu wa namna hiyo ambao wanajitoa, ambao wameamua, ambao wamekusudia, ambao wameamua, hatutakula, tutaomba Kimama iokoke, tutaomba Tanzania iokoke, tutaomba kwa jina la Yesu. Nimetangaza, tutaomba, tunamtaka Bwana na nguvu zake, uamsho utatokea. Watu lele mama, watu wapate kuomba, watu wanataka kula tu. Ninasema nyanyuka, ninaita wazee, naita wamama, naita vijana, naita watoto, naita watu wote wanaonyesha watu wa kila aina, tuje mahali hapa, tunaomba kwa ajili ya uchaguzi wa kesho. Bwana asaidie tupate viongozi wazuri. Tuko mahali hapa, nami ninatangaza mwezi wa 12 ni moja miujiza, tutaona viwete wakitembea. Mwezi wa 12 kansa tutaona ikipona. Mwezi wa 12 mahali hapa Kigoma hapatabakia kama Koleba, hakuna mchawi atakayesalia, atakayeruka kwenye anga. Ninasema kwa jina la Yesu, ninataka kwamba nyumbani kwenu moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Bwana atasikia, Bwana atasikia. Inasema biashara yako haitabakia ilivyo. Inasema kwa jina la Yesu, wasio na kazi watapata kazi kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema amina tena. Tunapoomba Bwana anasikia na anajibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ay, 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 ay. Nitakusoma. Tunakuja. Rabababasa, rabababasa. Kuna nguvu ya maombi ya pamoja, corporate prayer. Oh, ribababa. Tunataka Bwana. Kama Rocho tutakuvuta, tutakubeba, tutakubeba. Tunataka, tunaomba, tunataka kuomba, tunataka kuomba. Jumatatu mahali hapa, watu wanaomba. Jumanne mahali hapa, watu wanaomba. Jumatano mahali hapa, watu wanaomba. Alhamisi mahali hapa, watu wanaomba. Nilipoanza maombi yale ya usiku saa 8, kuna siku naamka ninaomba nasinzia, wala sipati tabu.
Nasema haya mahindi jamani, yana ladha gani? Yakoje jamani? Yatakuwa matamu sana. Ni ya mahindi tu hayo, labda chochote ni mahindi tu. Inasema tena moja, tunaachana na chakula. Ana wengine sio chakula tu, tutajitoa na kuja mahali hapa kesho, tutaomba, tutaomba, tutakuja mahali hapa, tutaomba. Jua kama unasinzia, unanunuliwa mtu mmoja, wakati wa mkate kwa tuchomba, unakuta amesimama kama mtu, kumbe ameshasinzia, amesimama kama mfalme, ameshachana hivyo hivyo, simama kama mfalme, hivyo hivyo. Tunaomba kwa jina la Bwana tumuone Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 4, tunafunga pale tunapohitaji kufanya maamuzi magumu. Fanya maamuzi magumu. Kitabu cha Mathayo Mitume 13 mstari wa 2 na wa 3. Nasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo akiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakaacha waende zao. Kitabu cha Ezra 8:23. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali. Luka sura ya 6:12-13. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kuomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Jina la Bwana libarikiwe. Mabinti, Bwana asifiwe. Acha niwape mfano huu. Maamuzi magumu kwa ajili ya kuolewa, maamuzi magumu kwa ajili ya kuoa. Osama. Haleluya. Binti ana orodha. Joni anafanya kazi benki, anasema tulia kidogo. Costa anafanya kazi TRA, sema tulia kidogo. Sijui nani anafanya biashara, ana maduka. Kwa yeye anachoangalia, ana gari na nyumba, anasema huyu bwana, huyu kadogo, huyu atanisumbua. Jana nimeona kwenye clip moja nchini Nigeria, isikie vizuri. Halo, isikie vizuri. Binti moja, kijana mmoja alimsomesha shule, alilipia ada kusoma mpaka chuo kikuu. Mchungaji mmoja akasema kama unamlipia mchumba ada, mlipie Bible school. Ada akikataa atakuwa mtumishi wa Mungu. Akamsomesha. Sasa mjinga wake si imekuwaje ndio ameenda kupropose kumuomba wale wachumba wa rasmi katikati ya watu. Na sasa hivi wakaka wengine wapumbavu hao wanapiga magoti, kapiga na magoti. Yule binti kakataa. Si utaanguka. Lakini kilichotokea baada binti alipoulizwa, kwa nini ulifanya nini? Hebu niangalie shepu yangu hii ya kuolewa na yule maskini mkubwa. Sasa mbona umekubali kulipia chuo? Mimi bwana niko naye kwa ajili ya pesa zake. Kwa hiyo ndivyo naenda akakataa. Sasa nataka kusema nini? Unapofanya maamuzi ya mtu wa kumwoa kuolewa naye, sio ya kuangalia tu sura, sio ya kuangalia magari. Mwambie ndio wakati wa kwenye magoti. Mungu katikati ya hao watatu waliokuja yupi? Aenda yule ambaye hana hata shilingi, ndio Mungu akwambia huyu hapa. Kuna wengine wameolewa na wenye magari, hajawahi kupata hiyo gari. Wengine wameolewa na wenye manyumba, hiyo nyumba ilikuwa ni kama pilipili. Unatamani jamani itoke. Swala sio magari, swala sio sura. Wakati kama unaangalia sura, unaweza kuangalia hiyo sura jinsi alivyo, unasema haki ya nani? Mungu, nimekosea.
Hii sura hii unaona kama ni sura ni mtu mweupe, unamwona ni mweusi. Swala sio tu hivyo. Kaanza kufanya maamuzi magumu. Nani wa kufanyia biashara? Nani wa kuchagua viongozi? Sio unamweka mtu tu kwa sababu ana hela. Lakini kuomba Mungu atusaidie. Hata kwa uchaguzi ambao unakuja, swala sio sera za chama. Swala Mungu anataka nani? Uweze wewe kumchagua. Kama maamuzi magumu yapo, wataka kuhama mkoa, wataka kuacha kazi. Hauachi kazi tu kwa sababu eti wataka kufanya biashara. Unaweza ukaanza kuacha kazi na kufanya biashara, hiyo biashara kafanya nini? Ikakushinda na kazi umeshaacha, na kwanza umewatukana, kazi yenu sitaki, kwanza umekuwa kunisumbua sana, achana na mimi, mambo ni shida. Unaweka wapi biashara yako? Maamuzi magumu. Kama sasa hatutaki Mungu, kama unafanya tu. Nani ambaye kufanya biashara pamoja? Haya maamuzi magumu. Mtoto wako mpeleke shule gani? Haya maamuzi magumu unayafanya. Kwa lazima maombi. Wewe kama unajuta kwa sababu ya maamuzi yako ambayo uliyafanya. Hebu shirikisha Mungu, unataka kushirikisha Mungu. Jambo la barikiwa sana. Jambo la lingine hii, tunafunga pale tunapohisi tunahitaji nguvu zaidi za Mungu. Mathayo 27:21. Anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba, ila kwa kufunga na kuomba. Kwa baba tukiona unakemea pepo, pepo toka, sitoki. Kuna wengine pepo kaambia hapa sitoki mpaka ukapiga mswaki. Mimi sitoki. Ambao unanikemea wewe, mbona juu wewe siko pamoja tu. Stop. Ambao kwanza unanuka mdomo, stop. Sasa unaanza kujiangalia na kwa ukiangalia mdomo wako unanuka. Kwa sababu yeye ndio wewe kusema tu kama nasema ukweli. Unanikemea. Sasa unahitaji nguvu za Mungu. Funga, haleluya. Nguvu za Mungu. Praise and worship inahitaji roho onekane. Fungeni na kuomba, sio kuimba tu. Wala sio kuimba. Hata saa jioni naye anaimba. Na akiimba nafikiri wanashuka. Uongo. Wala sio kuimba jeneti. Unaomba, unafunga. Praise and worship. Hawataki kufunga hao. Hawa kina Osama, kina Afri hao. Anaweza akatumia masaa 7 anajifunza kinanda, lakini hawezi hata dakika moja kuomba. Ah, mambo gani? Ndio yale mnakaa kwenye kwaya, shetani ya kufukuza, shetani mara shangaza mwanakwaya huyo pepo chini chini, hapo amevaa sare, tunasema Sasa amevaa tena kama sare, alafu na mapepo. Ai, aibu ni aibu. Alafu anakuwa solo. Hey, hey, mbinguni, hey, hey, wewe shetani, wewe ngoja. Anakuja ni bwana shetani hapo. Ukiona ngine ni shetani anakupiga kibao. Bam! Mimi na wewe usio unaniambia kati hakuna chochote. Hamna kitu. Hauna nguvu za Mungu. Jambo la ngapi? F. Tunafunga pale tunapohisi tunahitaji kukaa zaidi uweponi mwa Mungu. Na nafikiri moja ya mwisho namalizia katika kitabu kile cha Luka 2:37, anasema naye ni mjane wa miaka 38 aondoke katika hekalu, haleluya, ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Siku na mchana. Malaika akija anamkuta siku yuko mjane, baada ya kupiga mbea, baada ya kupiga soda, yuko mbele ya Bwana. Unataka hauna shida yoyote, hauhitaji mume, hauhitaji mke, hauhitaji gari, hauhitaji nyumba, hauhitaji biashara, uko tu kwa Bwana. Haleluya, uko bora kwa Bwana. Njoo nyumbani kwa Bwana, hata kama utakuja hapo kwa kato, unamtafakari Mtakatifu, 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 wewe ni mtakatifu, ulikuwepo, Mungu ambaye upo, utakayekuwepo, mtakatifu, mtakatifu. Masaa matatu, wewe usema jiko, wewe unasema takatifu, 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 takatifu. Mungu anasikia na atakuja mbele, atakuja hapa, kama huyo anakuja robo sasa. Takatifu, takatifu, ni wewe tu Baba. Watu wanafikiri kuomba tu, unapoomba hivyo, unapomwambia mtakatifu, na wameshangaa kwa mbinguni na shangaa, na hiyo anaungana hapo, takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu, ni wewe mtakatifu, hakuna kama wewe, ni wewe mtakatifu, lisali moja, ni wewe mtakatifu, masaa mawili, takatifu, kama ni kwa majoto, sema mtakatifu, sema na kuabudu, sema na kuinua, unastahili Bwana. Kwani sasa kumwambia Mungu mtakatifu, rama kasata, robo sita, kila mmoja sasa kimwabudu tu Bwana, yeye anastahili, hakuna kama yeye. Wewe unasikia kwenye mtandao, kama uko mahali popote sasa, kila mmoja aanze kuomba sasa, mwambie Mungu mtakatifu, usiseme chochote kingine, kila mmoja anza kuomba. Raba satara, raba karaba satara, raba karaba satara, raba korea baba satara, raba karia baba satara, raba karaba baba satara, raba baba satara baba, rekete seterebe. Takatifu, takatifu, ni wewe Mungu, hakuna mwingine, hakuna kama wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili heshima. Oh, nakuinua Baba, takatifu, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Mungu, ni wewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili Baba. Tunaungana na wenye uhai wanne, tunaungana na makerubi na maserafi, tunasema mtakatifu, takatifu ni wewe Baba, ni wewe Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Ni wewe uliyeumba vinavyoonekana, visivyoonekana, ni kazi yako. Mimi ni nani hata nikuabudu? Mimi ni nani? Baba mtakatifu, takatifu, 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 takatifu,